Real King CYRILL KAMIKAZE Wakache is in the building. Man in black. Ni aje?
Fresh, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Umependeza sana.
Ah, nashukuru sana bro. Yeah.
Kupendeza ni kawaida yako Mnyamwezi.
Always 24/7.
Watu wanachukulia jamaa mmoja ni bisho sana, yani bwana Cyril bwana ni bisho sana yani.
Ah, yes, of course, kwa muonekano wa nje watu watanichukulia hivyo. Unajua ubisho ni tabia pia, au sio? Lakini tusifike stage kwamba unajua ubisho una categorize mambo mengi. Lakini mimi nadhani ninaweza nikajitamu kama ni mtu najipenda tu basi. Yeah.
Sio kwa bisho kama unavyochukuliwa leo na watu na masista du.
Kama watamchukulia mtu bisho ni smart, basi naomba hiyo kitu nipewe. Yaani nitaikubali. Lakini kama unajua kuna ule bisho bwana, check bob fulani anakuwa na mia hivi.
Pesa hamna nini.
No, unaweza kuwa mtu smart hata kama una pesa. Yeah.
Sasa umetuletea kitu gani leo? Nilikuwa nakusikiza kwenye Planet Bongo umekuja na ngoma mpya. Ila before that ulikuwa kama uko kimya hivi, umeacha ngoma yako kwenye ni online, nisikia unachana sana. Umekuwa kimya sana kipindi cha katikati hapa, tofauti na mshikaji wako Jux anachia madude, anachia albums. What's popping kwako?
Nimeachia nadhani miezi mitatu almost nimekuwa nikiachia, nimeachia video zangu mbili, private pamoja na Demivida. Alafu nikaja nikaachia 16 bars ambayo nilikuwa na ngoma ya michano. Then leo nimeleta ngoma inaitwa Ilete, au sio? Hii ni club banger. Nikasema bwana, hii December ni muda fulani wa mavibe nini, au sio? Basi acha turuke. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Okay. Lakini kimya kinakuwa kingi zaidi miezi mitatu. Unajua kuna wasanii hapa nikipiga piga miezi mitatu ashaacha ngoma kama mbili tatu. Labda kuna kitu ambacho kinakwamisha kwako usitoe kazi back to back.
No, mimi kiukweli kabisa nilikaa almost miaka miwili sijatoa ngoma. Kwa ilivyofika mwezi wa 8 mwaka huu nikaachia private. Baada ya mwezi nikaachia Demivida. Alafu hapo sasa ndo nikapumzika kama mwezi na nusu miwili nikatoa 16 bars. Nilizipa zile muda kidogo at least zipate rotation. Sababu unajua ni muda mrefu sana sijatoka. Kwa hiyo inabidi tena turudi kama vile unajua njaa za ki underground. Yaani ni kama vile hamna hata mtu mmoja anayenijua, ndo kitu ambacho ninachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo nitaendelea kupush, nitaendelea kupush. Yeah.
Baadhi ya comment nyingi za mashabiki walikushusha kidogo baada ya kuachana na Feza Kessy. Yaani haikuwa sababu za msingi wewe kuachana na Feza Kessy. Unaweza kutupa exclusive kuhusiana na hilo wewe na Feza Kessy?
Kiukweli kabisa mi Fedha bado ni mshikaji wangu na ni hatukuwahi kuwa labda nasema nini na ile connection mpaka watu waseme wakanishusha vyeo. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwa kila jambo ambalo linakuwa linatokea. Naweza nikawaambia tu bwana, mimi na Feza ni washikaji, au sio? Na ni watu ambao tuko karibu sana kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba labda kila mtu na majia yake, huyu kaenda hivi, huyu kaenda hivi. No, ni mshikaji wangu, tunaongea, tunafanya kazi pamoja, yeah.
Watu wanaona wewe ukutaka iwe public zaidi. Yaani unataka mambo yawe siri siri kutokana na wewe utaharibu michipuko yako mingine ambayo ipo, yaani yale ma main main hivi.
Ndio maana nasemaje, unajua kila mtu ana perception yake. Kuna mtu ambaye anaamini kwamba kuna michepuko, sijui kuna watu, no, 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 sio. Mimi maisha yangu nilichagua nikasema bwana, anyways, huenda nikafanya vitu fulani vitakuwa public, kuna vitu fulani vitakuwa private, hasa mambo yangu ya mahusiano, umeelewa? Sikuchagua hiyo njia. Labda hapa siku za mbeleni nione bana, sababu mashabiki wamekuwa wakiniforce sana, nitabeba sawa. Yeah, lakini mimi nilichoose kufanya kila kitu kiende private. Yeah.
Sababu hiyo ndio ilifanya mpaka mmeachana au?
No, mimi yani naweza nikazungumza kitu kimoja, au sio? Sio sababu ya kuachana wala sio sababu ya kuwa wote, au sio? Kukataa kwangu kuweka vitu fulani public ndio hicho kitu ambacho labda kilikuja kikatokea, kila mtu akawa na mtazamo wake, kila mtu anaweza kuwa anaongea anachokijua yeye. Lakini kwangu mimi nilistand nikasema bwana, issue yangu na Feza Kessy ningependa ibaki private. Kama mimi na yeye tutaongea ama mimi na yeye tuna jambo lolote litabaki kwenye mstari huu. Hivyo tu.
Kwa hilo jambo bado linaendelea au limekatika?
Hapana, hilo limekatika, liendelei. Halipo kabisa.
Bani comment ambayo alitoa Vanessa Mdee, wewe sijui ulimcrush nini Vanessa Mdee, akasema apendi design wanaume fulani wenye tabia za kike. Ilikuwa madongo linakuja kwako, especially Vanessa alishakuwa shemeji yako kipindi cha nyuma. Ulipokeaje binafsi wewe mwenyewe? Unatoa ufafanuzi gani juu ya hilo?
Nadhani hilo nilishaliongelea likapita. Labda tu ni tuweke msumari mwisho. Sikuwahi kufanya chochote, sikuwahi kuongea lolote. Kitu kilichotokea ni kati yeye na Jux, au sio, kwenye mapenzi yao. Mimi sijawahi kuingilia lolote na wala sijawahi kujua chochote. Kwa yeye kuongea vile sijui, Alikuwa kwenye situation gani sijui, alimaanisha nini, sijawahi kukaa naye wala kumuuliza, lakini na imani atakuwa alikuwa ameongea out of, sidhani kama atakuwa amekiongea kile kitu labda yani kakimaanisha. Unajua sometimes unaweza kuwa unaongea kitu labda una hasira, labda una stress, labda una vitu vingi. Kwa hiyo mimi sijawahi kumjudge, na siwezi kurudisha neno lolote, labda nikasema nitatukana au nitajibishana maneno. Nilishasema hiyo chapter nilishaifunga, kama aliongea hivyo it's all good. Sasa mimi sinajijua bro. Inatosha.
Okay, ukiambiwa sasa uchague kati ya Vanessa Mdee na mpenzi mpya wa Jux Naika, unamchagua nani? Wote mamodo mamodo wale.
No, hiyo ni kazi ya Jux. Naelewa hiyo ni kazi ya Jux. Siwezi kumuingilia kwenye mapenzi yake, au sio? Kama yeye anampenda Naika au ndo yuko naye sasa hivi na imani anamuona bora zaidi. Kwa hiyo hata ni kwanza ni jambo ambalo sio jema hata tukianza kuanza kumcompare na ex wake, unanielewa? Sasa hivi tunafahamu Naika yuko na Jux. Kwa hiyo nadhani wote tungeheshimu hilo swala. Na sasa hivi Vanessa yuko na mpenzi mwingine, tuwa respect tu and tuache wawe
Wanasemaga mahusiano ya ushemeji huwa haufi, yani utaendelea hata kama aliachana na nini achana na nini. Wewe bado ushemeji kwako na Vanessa utaendelea kuwepo, ndo baada ile sakata saa lilotokea imeisha?
out of mapenzi yao. Mimi kwanza nilikutana na Vanessa muda mrefu sana hata kabla hajakutana na Jux. Okay, ni mtu ambaye nilikuwa namjua, tulishakutanaga. Kwa hiyo inawezekana ikawa imetutofautisha kidogo, tukawa kuna tofauti ambayo imetokea, lakini personally mimi ukiniuliza kutoka moyoni kabisa sina tatizo na Vanessa hata kidogo. Na hata akatokea sasa hivi ningemsalimia hey hey hi, basi naelewa. Kwa hiyo sio mtu ambaye hata naweza nikasema eti namchukia kwa kitu chochote, sijajua yeye mwenzangu. Kwa hiyo good relationship ya salam ya ipo, ya sina tatizo.
Share chochote cha mwisho na mashabiki zako kuelekea kufunga mwaka huu 2019. King CYRILL Kamikaze.
Au sio bana? Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, Team Kamikaze, au sio, Team Singida Boy, you already know. Hao wamekuwa wakinisupport mimi toka siku ya kwanza, au sio? Kuna changamoto nyingi zinakuwa zinapita hapo katikati, wanakuwa wanisikii, lakini najua Team Kamikaze nawafurahisha kwa sababu kwenye miezi hii minne sijanyamaza kabisa. Nimerudi na private ngoma kali, ina video kali, nimepiga Demivida ngoma kali na video kali, nikaachia 16 bars verse moja tu ya michano ya hip hop na ina video pia. Sasa hivi nimewaletea ngoma mpya inaitwa Ilete, au sio? Li vibe fulani vila December, yani ukiingia maklabu ukiwa home, turuke tu enjoy. Otherwise baada ya hiyo support to play safe, au sio? Life is good.